Assalamu alaikum mtazamaji wa Mtani Television, karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtani TV. Lakini na kushauri ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari zetu, hakikisha umesubscribe chaneli yetu ya Mtani Television, lakini uwe umewasha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Karibu. Moja ya video ambayo imekuwa ikitrendi sana mtandaoni ni hii ambayo imekuwa ikimuonyesha Fiston Kalala Mayele, ambapo kwenye mchezo wa jana kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya watoza ushuru wa Kinondoni KMC. Mchezo huu ulichezwa kwenye dimba la Azam Complex na Yanga kuibuka kwa goli 1-0. Moja ya video ambayo inaonekana ikizungumzwa sana na watu mbalimbali ni kuhusiana na Fiston Kalala Mayele kurejea tena Tanzania, na hii ni baada ya ligi kuu nchini Misri kuwa imemalizika, lakini wapo mapumzikoni kwa sasa. Utakumbuka Fiston Kalala Mayele alikuwa pale Hispania na alitembelea kwenye maeneo mbalimbali, hasa kwenye dimba la Santiago Bernabeu kwenye uwanja huo, lakini pia akapata kupiga picha na vikombe mbalimbali. Sasa jana baada ya mchezo alionekana akiwa kwenye pitch akizungumza na baadhi ya viongozi, baadhi ya watendaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans kama ambavyo unaona hapo kwenye video yako. Na ukiangalia mitupio yake namna ambavyo ilivyokuwa, nguo kali, laba kali. Of course maisha yanabadilika bwana. Fiston Kalala Mayele huyu ndiye ambaye alikuwa anazungumza kwamba baadhi ya wazee wa Young Africans wamemtupia majini, hafungi, lakini mtazama unyama hapo chini, laba moja kali sana, laba ya bei. Maisha yanabadilika kwa kiasi kikubwa sana. Na hapo alikuwa anapiga story mbili tatu na Privadinho, lakini baadaye Stephane Aziz Ki akaja kumkabidhi jezi kama unavyoona hapo, story mbili tatu, na walikuwa wanaongea Kifaransa zaidi, wakapata wasaa kupiga picha, lakini afisa habari ama meneja wa habari wa Young Africans Ali Kamwe na yeye alisogea hapo akapiga story mbili tatu. Huu ndo uungwana, usisahau ulipotoka. Zote panapo kutoa unapaswa kurudi nyumbani kwenda kushukuru. Na hii imekuwa ni karibia mara ya tatu Fiston Kalala Mayele amekuwa akija Tanzania na anakwenda kwa rafiki zake mbalimbali kwenda kuzungumza nao, kuongea nao. Hilo ndo jambo zuri zaidi. Na hapo kama unavyoona walikuwa wanajaribu kubadilishana mawazo, Mayele, Privadinho, lakini pia Ali Kamwe.